Wakazi 133 ndio wanaodai fidia, walikuwa wakijishughulisha na kilimo. Wamedai kuwa tukio lilitokea baada ya kunyesha mvua kubwa Novemba 30 mwaka jana na kuathiri eneo kubwa lenye hekari 273 zilizokuwa zimepandwa mazao kama mahindi, mpunga na maharage.
Walipoleta barua hiyo kwamba hawawezi kutoa fidia kwa sasa kutokana na vipengele fulani ambavyo walitaka wao wajiridhishe, hapo ndipo ilipokuja shida.
Tukaamua sasa kwamba ili kupata haki zetu mgodi huu tuuzuie kwa nguvu zetu, maana serikali haina msaada juu yetu.
Tathmini ya eneo hili ilifanywa na mtathmini wa serikali Bahati Albert Januari 17, 2018, lakini wananchi wanadai wameambiwa hawana hati miliki.
Hatuna hati miliki. Nikajiuliza mimi, hati miliki yetu ya kijiji hiki tumepewa na kijiji, kwa sababu baada ya kijiji mwaka 1974 kupewa operation ya vijiji, kijiji kilichukua hati ya kijiji hiki, na sisi bahati nzuri kwa sababu ni wenyeji wa hapa tukapewa ridhaa ya kupewa haya mashamba.
Pasipo hilo bango tulikuwa tunapewa tu maneno ya kejeli kejeli mengi ambayo yalikuwa yanatukatisha tamaa, na sisi tunalala njaa na watoto wetu.
Imeelezwa kuwa swala hili lilikuwa wilayani lakini halijatatulika, ambapo sasa limepelekwa ngazi ya mkoa.
Sasa baadaye tukajadiliana na mkuu wa mkoa, ndio mkuu wa mkoa akasema basi aje ofisini kwangu. Sasa mkuu wa mkoa akisema nataka kulishughulikia, wewe huwezi kusema kwamba eti nimeshindwa. Unamwambia kwamba kwa sababu umeliomba, ichukua uendelee nalo.
Naibu Waziri wa Madini Stanislaus Nyongo amewatembelea wananchi hawa na kuwasihi kufungua barabara hiyo.
Mimi leo kufika hapa, hata kama mlikuwa mjaziba huu, hamjafunga huu mgodi, kwa kitendo cha kutokulipa mpaka leo, mimi mwenyewe nilikuwa naufunga huu mgodi, kwa sababu walifungiwa wakaachiwa, bado hawataki kufuata taratibu na sheria. Kufika Jumatatu, mimi nitakachokiomba wamwachie huyo, hata kama yuko chini ya ulinzi, aende benki akalipe wananchi kwenye akaunti zao.
Hata hivyo, mkurugenzi wa mgodi huo Alex Kindersley amekiri atalipa fidia hiyo.
What I'm saying is that so if you just take into account our position that I'm expecting money next week, I cannot physically do anything until
Hapo awali Wizara ya Mazingira iliufungia mgodi wa Nyarugusu na mkaguzi wa eneo hili alisimamishwa.